Mambo vipi? Karibu tena, ni matumaini yangu makubwa kabisa ya kwamba uko poa. Hii ni time nyingine tena tuendelee kufahamishana stori zote za kiburudani. Kubwa ni kusitu, kama ni mara yako ya kwanza umetembelea chaneli yetu, jiunge nasi, subscribe, lakini pia turn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupokea stori zetu kila wakati, stori zote za kiburudani. Katika safari ya muziki ya Chino Wanaman imekuwa na vitu vingi sana vizuri, akiwa pamoja na watu wake wa karibu ambao ni moja kati ya watu ambao wamesababisha Chino kuweza kufanikiwa, lakini pia kufahamika. Huwezi ukaacha kumtaja Marioo kwenye mafanikio ya Chino, lakini pia miongoni mwa watu wengine wa karibu ni Jaivah ambaye huyu kwao ni kama kaka mkubwa, lakini tumeona baada ya vita bifu kali kati ya Chino pamoja na Marioo, tumeona Jaivah pia akihusishwa na Chino. Alichokifanya ameweza kumunfollow Jaivah pamoja na Marioo kupitia akaunti zao za Instagram, lakini pia Chino Wanaman ameweza kutoa sababu ya kwa nini imekuwa ni bifu kati yake pamoja na Marioo. Lakini kwa upande wa pili Jaivah ameweza kuongea kwa siku ya jana kwamba Marioo amemind kinoma noma, lakini pia amesema kwamba hatokuja kufanya kazi tena na Chino. So Chino ni kwamba anakwenda kufanya kazi peke yake bila partner wake wa muhimu ambao wametoka nao mbali kinoma noma. Chino ameweza kushare baadhi ya picha kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia na video moja akipewa blessing, mama yake akimbariki katika safari yake ya muziki, Chino akienda kuanza upya katika safari yake ya muziki. Na kupitia akaunti yake ya Instagram, Chino ambacho amekifanya, ameshare picha akiwa na mama yake na kuandika hapa mambo kidogo ambayo tutakwenda hapa kuona. Chino anasema kwamba my mom, nao nafurahi kukuona kwenye hali nzuri ya kufurahia matunda yangu ambayo ulikuwa unayapambania kwa kufunga na kusali ili niweze kufanikiwa. Mtoto wako, kuna wakati nilikuja kukuona na ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho nikiwa sina kitu, na nikasema sitoruhusu tena mama yangu na familia yangu kuwaona mnaishi maisha ya tabu kiasi kile, kwa sababu ulikuwa umekonda kupita kiasi mpaka nikahofia pengine unaumwa sana, lakini ukaniambia unafunga kila siku kwa ajili yangu. Nao mafanikio uliokuwa unafunga na kuniombea ndiyo yamesababisha vita, chuki za karibu, tena bila kukuonea aibu, hata wewe ambaye ulikuwa ukitubariki kwa pamoja bila kutubagua, ila na kuhaidi sitoruhusu kukuona umerudi kule tulipotoka. Kifupi, labda waniue. Love you mom. Hiki ndicho ambacho amekiadresi hapa Chino, kwamba mama yake alikuwa anafunga akiwaombea kwa pamoja Chino pamoja na washikaji zake wakina Marioo, wakina Jaivah, lakini maombi ya mama yake kwa ajili ya Chino kufanikiwa yamesababisha vita, chuki za bila sababu kwa baadhi ya watu wake wa karibu, tena bila hata kuona aibu hata mtu ambaye alikuwa akiwaombea ambaye ni mama yake na Chino. So Chino kaandika hapa, lakini anasema kwamba ataendelea kupambana. Kifupi labda wamuue tu, lakini anampenda sana mama yake. Kwenye posti hii ambayo Chino ameposti hizi picha, comment hapa ni nyingi sana kwa wadau, mashabiki, na huyu wa kwanza hapa anasema kwamba marafiki zetu wanapenda sana tufanikiwe, ila wametuwekea mipaka, hawapendi tuwazidi mafanikio. Ukianza kufanikiwa na kuwapita wao, hapo ndo chuki inaanza. Ila yote ya yote, Mungu ndo anayetoa riziki kwa kila mtu, so inabidi kukaza tu na kutokata tamaa. Hakuna ushindi bila mapambano. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba mama ni mrembo sana, Mungu ni mwema, anatuinua wanyonge na kutupa nguvu. Lakini pia huyu mwingine hapa anasema kwamba nakubali sana mwanangu Chino, ila kayamalize na wanao, mmetoka mbali sana. Chino amemjibu jamaa, anasema kwamba wapo waliotoka mbali nao anashirikiana nao muda na mpaka nao amekuwa semaji. Lakini pia hapa anamzungumzia Jaivah kwamba ni moja kati ya watu ambao wametoka nao mbali sana na Marioo, lakini sasa hivi amegeuka kuwa semaji. Kama unakumbuka jana nimekusogezea hapa story ya kile ambacho amekizungumza Jaivah na sio Marioo.
Ni kwamba Jaivah kuna baadhi ya vitu amevizungumza ambavyo aliambiwa na Marioo. So Chino anasema kwamba wapo ambao ameshirikiana nao kitambo na wamegeuka kuwa wasemaji. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba kuona upendo na uhusiano kati ya mama yako na wewe hujaza moyo wangu na joto na furaha nyingi, ni ukumbusho mzuri wa familia ya ajabu tulionayo. Natuma upendo wangu wote kwenu nyote, na Chino kamjibu hapa love you. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba Chino anatafuta huruma kwa mashabiki, hata Marioo katoka katika familia duni kama wewe. Hizo ni tofauti katika kazi tu, popote zinatokea, acha kutafuta huruma, ila mashabiki waone wewe ndo upo sahihi na Marioo ndiyo kakosea. Lakini pia mwingine hapa anasema kwamba love you, mshike sana mama na Mungu utaweza kuona ukuu wake ukimwamini kupitia jina lake. So comment ni nyingi sana hapa. Nimalizia na hii ya mwisho. Huyu anasema kwamba nilichojifunza kwenye hili, Marioo ni mnafiki sana ila anajifanya innocent, na hii imedhihiri kwenye interview ya Jaivah na Sky. Ila kitu ambacho inabidi watu wote tujifunze ni kwamba we are not fighting for remaining the same. Na nimepitia sasa posti hii nyingine ambayo Chino ameposti video hapa akiwa na mama yake, lakini ameandika hapa kwamba kama unaamini kwenye kubarikiwa na Mungu kwenye mambo yako yote, basi weka komenti yako, zikifika hata 500 na achia, na utasikiliza kwa mara ya kwanza Jumapili ndani ya jiji la Mwanza. So tukutane kwa Tunza Beach, atakuwa na show. So ameposti hapa video ikiwa ni wimbo wake mpya, na anasema kwamba kama zitafika comment zaidi ya 500 basi ngoma hiyo ataiachia hiyo siku. Lakini kwenye hii video Chino anachukua blessing kutoka kwa mama yake hapa, na watu kibao pia wamekomenti hapa mastaa kibao. DJ Ali B amekomenti hapa kwamba staki unafiki, lakini Fid Q amekomenti hapa kitu, Blues amekomenti hapa vimoji vya fire, lakini Meja Kunta amekomenti hapa tutauana, na DJ Hazu amekomenti hapa bless, lakini pia katia na vimoji vya fire. So ni mambo mazuri kwa Chino Wanaman, anakwenda kuanza safari yake mpya ya muziki. Lakini pia zuri zaidi ni kwamba mama yake na Chino ameweza kumbariki, na mara nyingi sana amekuwa akifanya maombi kwa ajili ya Chino kuweza kufanikiwa, na katika yote ambayo Chino anapitia bado mama yupo karibu na Chino na anaendelea kumuombea na amembariki katika safari yake hii ambayo Chino anakwenda kuanza akiwa peke yake. So na nafasi pia ya kushare na sisi mtazamo wako kwa hiki ambacho Chino amekiandika kuhusu mama yake, lakini pia blessing ambazo wamezipata kupitia maombi ya mama yake na Chino. Nini mtazamo wako? Tuachie hapo kupitia comment section.